Ni jukumu letu kukupa wewe habari zote pale tu zinapotokea. Sasa ili usiwe unapitwa na habari hizo, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Limo Media, together everywhere.
Spika. Mheshimiwa Spika, awali ya yote naomba nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa wema wake kuweza kusimama mahali hapa na mimi niwemo mmoja wapo wa wachangiaji wa hotuba ya Mheshimiwa Rais ya tarehe 13 Novemba. Mheshimiwa Spika, hotuba ya Rais imegusia vitu vingi sana, lakini kipo kitu kimoja ambacho wenzangu hawajakisema sana. Mimi naomba niweke wazi. Nchi yetu kweli kila mmoja anatamani kwamba tuwe mabilionea, lakini binafsi ninavyoangalia hatuwezi kuwa mabilionea kwa sababu tatizo la rushwa. Rushwa imezidi, imepanda bei. Miaka 2000 mimi nilikuwa dereva, tulikuwa tunatoa rushwa kwenye mabasi shilingi 2000, lakini toka mwaka jana mpandishe faini, rushwa imepanda. Sasa hivi kwenye mabasi wanatoa shilingi 10,000 na kuendelea. Na hivyo sasa nitoe ushauri tu kwa mhusika, kama yupo ama hayupo ananisikia, sioni kama anafanya kazi kumsaidia rais kwenye upande wa rushwa. Lakini vile vile kwenye sekta ya afya hapa kuna tatizo kubwa sana Mheshimiwa Spika, kwenye upande wa afya. Mimi nazunguka sana kwenye mikoa hii ya Tanzania, kila ukipata tatizo ukaingia kwa hospitali, hizi dawa zinazosemwa tunazitoa bure hazionekani kiukweli. Mheshimiwa Spika, ninaweza nikawa mlalamishi sana, lakini ukweli kiuhalisia ndio huo. Lakini nizungumze kwa ajili ya wananchi wangu wa jimbo la Mbogwe ambao wingi wao ni kweli watu ambao hawajasoma, na wabunge wengi humu tumepigiwa kura na hao watu ambao hawajasoma. Hivyo sasa naishauri serikali ione jinsi gani sasa hawa wenzetu ambao wameishia darasa la saba hawana CV tunapata gap gani ili kusudi kuepusha migongano. Maana nikiangalia kwa hali ya kawaida kama vile wasomi wengi yani sio waaminifu. Tukiangalia kwenye halmashauri yetu, tukiangalia kwenye halmashauri zetu, Mheshimiwa Spika, hasara nyingi sana serikali inapata. Ukiangalia tena upande wa watu hao wa rushwa hawashughulikii ipasavyo. Utakuta tu watu wanauawa kwa kuua kuku, kwa kuiba kuku, wizi wa ng'ombe, wameuliwa na watu wasiojulikana. Ni kwa nini sijaona mkurugenzi hata mmoja amefungwa kwa ajili ya kuhujumu miradi ya serikali? Ninaongea haya maneno Mheshimiwa Spika nikiwa na experience kubwa sana. Leo ni miezi 3 sasa mimi nikiwa mbunge, na nimejaribu kufanya operation kwenye jimbo langu, nikaona matatizo yanayofanyika jimboni. Hivyo sasa nitoe wito tu kwa wahusika. Kuna waziri wa TAMISEMI, hata jana nilimsema, lakini na leo naomba tu niirudie ili kusudi nisheneheze, ili kusudi aone kabisa kwamba sisi ni jinsi gani wabunge wengine tunapata hasira. Rais anataka tusonge mbele, lakini huku sisi tukijitahidi kusimamia kama wasimamizi wakuu wa halmashauri, mapato yanayotumwa juu na mapato yale ya ndani hayaonekani yanaenda wapi. Nikiangalia jimbo langu mimi la Mbogwe ni jimbo lililo na rasilimali nyingi sana. Ukiangalia mauzo ya Geita, dhahabu inayotoka Mbogwe ni nyingi sana. Kuna mapato yanayoitwa ya service levy. Halmashauri yangu inabaki kuwa maskini, na mimi mpaka sasa hivi najiuliza na mwanasheria wangu wa halmashauri, na nimemwambia aangalie kifungu tufuatilie kabisa, yani mapato yetu miaka yote 10 kusudi halmashauri yetu iweze kupiga hatua.
Huyo Waheshimiwa wabunge, Waheshimiwa wabunge, huyo ni Mheshimiwa Nicodemus Henry Maganga, mbunge wa Mbogwe, mtani wangu. Yeye anatakiwa akimaliza miaka 5 aandikiwe kitabu, kwa sababu ni mtu ambaye ameanzia mbali sana kimaisha. Ametuambia hapa aliwahi kuendesha mabasi ya abiria hadi mbunge. Mnaona jinsi nchi hii ilivyo na watu, rasilimali kubwa sana. Mheshimiwa Maganga, endelea bwana, endelea na mchango wako.
Asante sana Mheshimiwa Spika, nilindie muda wangu usinikate Mheshimiwa Spika, nina vitu vingi vya kuchangia hapo. Tukiangalia kwenye miundombinu Mheshimiwa Spika, barabara baada ya kwamba mwanzoni pale zilikuwa zinashughulikiwa na madiwani, mmekuja mkafanya mabadiliko mkazipeleka TARURA, na mimi najitahidi sana kuwasiliana na watu wa TARURA, ninaona jinsi gani Yaani hakuna kusapotiwa wala kuambiwa kwamba kuna bajeti ya shilingi ngapi zilizoko kwenye akaunti. Barabara zangu zimekatika mpaka sasa hivi, Mheshimiwa Spika, ninavyoongea na wewe hapa ndani ya bunge lako hili tukufu. Ni shahidi Waziri Mkuu, waliwahi mpaka kunidharau sana mimi wakati wa kampeni, maana barabara yangu moja ya Budoda ilikuwa haipitiki na mpaka sasa hivi haipitiki. Kule kuna wananchi wengi sana na wanajifungua kila siku. Sasa ule mto, Mheshimiwa Spika, wakitaka kuvuka waje Masumbwe unawapeleka sana na mauti mingi zinasababishwa. Unaweza ukasema kwamba ni kitu cha kuchekesha, lakini ni kweli kiuhalisia vitu vilivyoko kule Mbogwe. Lakini vile vile kuna barabara zangu za kutoka Mponda, tumepakana na Mheshimiwa Idi mbunge wa Msalala. Barabara zile ni mbaya sana, kila ukiwafuata TARURA yani ni watu ambao yani hawaeleweki kwamba tunazirekebisha au tunafanya nini. Mwishowe nimekuwa kero kwenda kwenye ofisi za TARURA, mpaka na mimi mpaka naiona hii kazi ya ubunge ni ngumu sana. Nilindie muda wangu Mheshimiwa Spika, bado ninaendelea. Kwa maana hiyo mimi nilikuwa naliomba bunge tukufu hizi barabara bora zirudi tu halmashauri, ili kusudi hao madiwani na wao wawe wanaajibika na kutoa go ahead kwamba turekebishe hapa na hapa, kuliko kumleta mtu mwenye degree engineer ambaye amesoma physical hajaona practical na hataki kujifunza na wala hayuko tayari kuwasikiliza wananchi. Mheshimiwa Spika, nampongeza sana Waziri Mkuu, alikuja akaniombea kura na nimeshinda kwa asilimia
Katibu muongezee dakika 3.
Na nimeshinda kwa 100% Waziri Mkuu, japokuwa siku ile ukiwa kwenye mkutano wangu ule unaninadi, baada ya kusoma yale maelezo nilipingana na wewe. Maana yake mimi huwa ninasali, huwa ninajitahidi sana kutembelea kwenye neno la Mungu. Kwa maana hiyo ninachotaka niliombe bunge tukufu, Mheshimiwa Spika, kwanza sisi wabunge tuwe na hofu ya Mungu. Unajua haya mamlaka tumeyapata kwa nguvu za Mungu. Wapo viongozi kabisa hata hii hotuba wanaipongeza tu, na mimi nimekuwa mfuatiliaji mzuri sana wa rais wetu, watu wale wa karibu yake. Ukitaka kumjua mtu angalia kwenye mawasiliano, anajua yule waziri wa mawasiliano ni nini huwa wanakifanya ili kumjua mtu mnafiki na mkweli. Wapo watu wakisimama majukwaani ni wazuri, wanampongeza kwa 100%. Huyu John Pombe Joseph Magufuli kafanya mambo makubwa, 1 2 3 hivi na hivi. John Pombe Magufuli ni mtu mzuri, lakini ukimfuatilia yule mtu unamkuta yuko kwenye connection za wizi. Na ningependa tu Mheshimiwa Spika, na watu wale kama wananifahamu wakitaka labda wanipeleke mahakamani, mimi ushahidi niko nao, na hata kama nikipoteza mwingine, waziri wa mawasiliano ni rafiki yangu, tutachomoa kwenye nanili kwenye simu zao, tutaangalia wanakiongeaga nini pale wanapoachana na rais. Mheshimiwa Spika, swala jingine nilikuwa naomba kwenye halmashauri zetu hizi tutengeneze sheria za kuwalimiti madiwani. Kuna madiwani ni wazee zetu, ni baba zetu, na sisi wabunge tulioingia awamu hii ni wadogo, wao ni wazoefu, wengine wana miaka 20 wamo kwenye game, walishazoea kuiba, hawapo kwa ajili ya kuwasaidia wananchi. Sasa sisi tulioisoma hii hotuba ya Mheshimiwa Rais, tunapoenda na misimamo hii hii tunaonekana wabaya. Nilikuwa naliomba bunge hili tukufu tutunge sheria ili tuweze kuwa monitor wale madiwani. Alafu kuna kauli moja wanaitumia. Mheshimiwa Spika, nilindie muda wangu bado kama dakika 4.
Waheshimiwa
Kuna kitu kimoja wanakitumia kibaya sana.
waheshimiwa, namlinda mheshimiwa, naomba tumpe nafasi.
Kuna msemo mmoja hata hapa bungeni nimeusikia. Ukitaka kufuatilia ile miradi iliyotengenezwa na Chama cha Mapinduzi 2015 mpaka 2020, ukitaka kufuatilia kwamba hili jengo limetumika kwa bei gani, wanakuambia wewe usifukue makaburi, subiria zile fedha zinazokuja ili Uanze kufuatilia hapo.
Hiyo ni kengele ya kwanza eh?
Mimi naliomba hili bunge pamoja na wasaidizi wa Mheshimiwa Rais, ninajua kuna CAG pamoja na watu wengine na mawaziri wahusika, tufukue makaburi temu hii ili tuonekane tunamsaidia Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Spika, baada ya kusema hayo, mimi namshukuru sana baba yangu mzazi ambaye yuko kijijini, anaishi kijijini, japokuwa anapenda sana aishi na mimi, lakini kwa uwezo wa Mungu na mapenzi ya watu wa Mbogwe niko hapa na mimi nakuomba tu Mheshimiwa Spika, endelea kuniongezea kwa muda muda hivyo ili niweze kulisaidia taifa langu, hasa watu ambao hawajasoma wakapata vyeti lakini wana akili timamu na wana experience na wana uchungu mkubwa. Na Mheshimiwa Spika, kwa kumalizia, namuomba Mheshimiwa Rais apime hata halmashauri 50 tu, akiweka hata Magogo na Mazalamu, sisi akituweka Wasukuma watasema kwamba kwa kuwa ni wakwetu. Aweke tu nyinyi watani zetu ambao ni wa darasa la saba waende wakawe wakurugenzi kwenye halmashauri, muone zitakavyopanda hizo halmashauri. Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kunisikiliza.
Asante sana. Asante sana. Huyo ni Mheshimiwa Nicodemus Henry Maganga, mbunge wa Mbogwe. Nyinyi mnacheka tu. Mlimsikia Mheshimiwa Msukuma ametoka bado yupo? Yupo Msukuma? Ametoka kidogo, eh? Alisema asubuhi kwamba mabilionea nchi hii ni watu wenye elimu ndogo, kwamba wenye madigrii bilioni zenu ziko wapi? Sasa niwahakikishieni Mheshimiwa Nicodemus Maganga ni mmoja wa watu wenye uchumi mzuri nchi hii. Kwa hiyo mumcheke, lakini muwe mnajua kwamba yuko vizuri.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.